E bwana, maoni ya watu hapa kwa Whozu yamekuwa ni mengi sana baada ya Whozu bwana kuvunja ukimya na kuposti video ya Wema Sepetu akifanyiwa ultrasound, na hii yote ni baada ya watu kuwa wamemsakama kweli kweli Wema wakidai kuwa mimba ambayo alikuwa amebeba ilikuwa ni fake. Mimba ambayo Wema Sepetu alikuwa nayo ilikuwa ni fake. Kwa hivyo watu baada ya kusema hivyo kuwa Wema Sepetu bwana alikuwa na plastiki, alikuwa na silicone, Whozu bwana ameamua kuposti hii video Wema Sepetu akifanyiwa ultrasound ili kuonesha kuwa jamani hakuwa amevaa plastiki, hakuwa amevaa silicone kama ambavyo mnasema, bali kuwa ni mimba really. Na hapa yuko anafanyiwa ultrasound. Means kwamba kama angekuwa amevaa silicone, manake kwenye screen ya ultrasound kisingeonekana kiumbe tumboni mwake, au sio? Ingeonekana maji tu na mafigo na manini, lakini kwa vile kuna mtoto ndio maana kikawa kinaonekana pale kwenye screen kuwa kwenye hii mimba kuna mtoto na sio silicone kama ambavyo watu wanasema. Maoni ya watu ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba wanaweza kataa wakasema hapa hatupo duniani. Huyu akaja akasema na bado watasema sio mimba, ila binadamu nyie wabaya sana. Kwa sababu kwamba watu wewe, watu wowo, wachawi hawaamini, wanawaza waongee nini tena. Huyu anasema napenda hakikisha watesi wanalia mpaka wapate mafua. Huyu anasema mpaka sasa watesi 0, Wema 10. Huyu anasema nimeamini binadamu tuna roho mbaya sana, bado hawataamini watesi. Kwa sababu kwamba jamani nilitaka kulala mjue. Kwa sababu kwamba tunazo kikapu kizima, tulieni tu, ni nyingi mno. Huyu ni Imelda Mtema anasema kuwa tunazo kikapu kizima, tulieni maana video ni nyingi mno. Huyu anasema bado video za Baby Oli wakati analia. Huyu akaja akasema hapana bibi, nimeshindwa kujikaza kabisa. Mungu ametupa kikubwa zaidi. Huyu anajiita bibi yake Oli Chuga. Huyu akaja akasema mama, baba na mama Oli usiku mwema jamani. Huyu anasema Whozu kama Kenemei. Huyu akaja akasema kwamba wasije sema ni AI. Huyu anasema wanasema eti na ya kutapika wanataka, hawaamini kama Mungu anaweza kukupa safe na soft maternity ever. Huyu akaja akasema kwamba imani ni msingi imara, kwa sababu kwamba dokta mwenyewe yuko excited. Tunaomba na video akiwa anampa tumbo, kwamba tunaomba na video ukiwa unampa tumbo tuamini. Tumbo. Tumbo ndo nini? Huyu akaja akasema kwamba shemeji, sisi kama Wanasingida tunasema hivi, mtoto akifikisha miezi 3 tupeni mwingine. Watesi hoi. Huyu akaja akasema kwamba mliosema sio tumbo la mimba, haya ni la chakula hilo. Huyu akaja akasema kwamba wanacheza na Mungu, Mungu akikupa hatumii barua kwa wanadamu. Anasema Mungu akikupa hatumi barua kwa wanadamu. Mungu awatunze na mtoto akue na awe mtu mkubwa duniani. Huyu akaja akasema hawaamini wanachokiona wanga, kwa sababu kwamba sasa wawe na msimamo, wanataka mstari wa katikati au tumbo. Kwamba sasa wawe na msimamo, wanataka mstari wa katikati ya tumbo au kitovu kiwe kikubwa. Huyu akaja akasema kwamba na wao hawajui hata wanataka nini, kwa sababu kwamba wanataka kuingia tumboni wakamuone mtoto wenyewe, hawajielewi watesi. Ila binadamu bwana hawakosagi la kusema do kuliko kufurahia mwenzako, yani wanawaza wrong. Anasema da waja bwana wangapi kwamba wanga wanadai kitovu, kwamba wanga wana wanga wadai kitovu, mnaitwa huku. Anasema zauso mmelishwa mbwa nyie. Anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba watesi hoi. Anasema kwamba nimegundua ile haikuwa mimba isee. Huyu akaja akasema ila we kaka. Huyu akaja pia kwamba binadamu watu jaamini, naomba video kipindi mimba inatungwa ndo tunaamini, ndo tutaamini. Binadamu hatujaamini. Naomba video kipindi mimba ikitungwa ndo tutaamini.
Yakaja akasema watesi sasa hivi wanasema kwamba watesi sasa hivi watasema wanataka kuona kiuno. Anasema kwamba ili waone kama imeungana na tumbo au la. Aise, watu ni wajinga sana. Yakaja akasema kwamba kuelekea mwezi wa mtoto wa taifa tutayaona mengi sana. Sasa kwamba waliosema hawajaona tumbo sijui wanasema watasema wapi sura zao. Yakaja akasema furaha ya mwenye chuki huwa haidumu. Kwa sababu kwamba uzuri hata kwenye movie wanafanya hivyo, wanaonesha kabisa na huwa sio wajawazito. Mie bwana kuniaminisha ni ngumu sana. Alafu kwenye picha za leba mtoto ndo kazaliwa, ila maajabu kashavalishwa kofia kabla hata mama yake hajashonwa alipochanwa. Anasema kwenye hili mie kuamini ni ngumu. Yeye anasema kwamba ukiacha kuposti wazungu huko kwenye akaunti yako utakuwa na akili. Anasema kwamba na ushungi wako kama mchawi. Huyu akaja akasema kwamba pole, uzazi wa zamani sio wa leo. Tulia, dawa ikuingie vizuri. Usipoamini sisi tumeamini, mkubwa ni Mungu. Kwa sababu kwamba wewe ni mchawi, hata sura yako tu inaonesha. Uaminishwa wewe kama nani kwa mfano. Anasema utapeleka hata kopo la maziwa. Yeye anasema akili zako ziko makalioni, punguza wivu mtoto wa kike ovyo. Haya, nenda na wewe ukaigize hizo movie shenzi wewe. Yeye akaja akasema kuwa watesi zilo we mamia. Watesi mmeumbuka, yani Mungu anazidi kuwazalilisha ombea. Yeye anasema kwamba ushahidi wa kweli ni kufanya DNA test kati ya mama na mtoto. Huyu akaja akasema ila ili wamridhishe nani sasa? Kwa sababu kwamba kwani wanaposti ili kumridhisha nani? Wanayemridhisha sasa hivi kwa hizi video ndo wamridhishe sasa kwa DNA. Duh.